Anasema fa ana atawakkau, mimi nataraji an yu'tiyani Allahu khaira, atanipa Allah kilichokuwa bora, mimi nataraji hicho, sikati tamaa. Min hadikatika, kuliko hilo shamba lako wewe. Wa an yab'atha ala hadikatika, na atapeleka kwenye shamba lako adhaba mina samai, adhabu kutoka mbinguni. Fatusbiha hadikatatuka, litakuwa shamba lako ardhan, ni ardhi la nabata fiha, isiyo na mmea, tazliku fiha alaqdam, miguu yatateleza, limulusiha, kutokana na huo mlosema mshaufahamu utelezi eh? Au kama hakulipelekea adhabu, basi yusbiha mauha, yatakuwa hayo maji yake unaoringia kwamba kuna maji wamwagilia, ghaura, yatakauka, yatakauka kabisa. Na yakishakauka, falan tastatia lahu talaba, hautaweza kuyatafuta wewe. Utatafuta wachimba maji visima, watachimba, watakuchimba, hawapati. Hata wakikuahidi tutakuletea maji, hawana maji, watakuletea mabomba. Ndio kule anasema araaitum in asbaha maukum ghaura, mwaonaje mkiamka maji yenu yote yamekauka, visima vikavu. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atakuleteeni maji matamu ya kunywa nyinyi? Hakuna. Watakachoweza kukuletea watakuletea mipira tu wao, utatandaza lakini hamna kitu. Wanasema au yusbiha mauha ghaura, au atayafanya maji yake kwenye shamba lako yawe ghaura, yamekauka kabisa, iwe huna cha kumwagilia, shamba kavu, yanyauke yote hayo. Jamaa anaapiza eh? Wewe si waringia tena. Falan tastati'a lahu talaba, hautaweza kuyatafuta maji hayo. Utatafuta wapi na shakauka? Au yudhhiba mauha, au yataondoka maji yake, ghairan, yakauke, fil ardhi, ardhini. Fala tastati'u alwusul ilayhi, hautaweza wewe kuyafikia maji, biwasilati, kwa kutumia wasila yote, chombo chochote hutoyafika. Wa idha ghara mauha, na yakikauka maji yake, fala baqaa laha, hilo shamba halipo tena. Sheikh wasema halibalizi hili, we bwana we, maji tu Allah akikausha maji yake, hilo shamba lako limekwenda. Au yudhhiba mauha, au atayaondosha maji yake, ghaira, yakauke, fil ardhi, katika ardhi, fala tastati'u alwusula ilayhi, hautaweza kuyafikia maji huko yaliko, biwasila, kwa kutumia wasila kichochote, chombo chochote, hutoweza kuyafikia huko yaliko maji yakikaushwa. Wa idha ghara mauha, na yakishakauka maji yake, fala baqaa laha, hakuna ubakiaji wa shamba lako. Shamba lako shekhe, hilo nalo linaondoka zake. Basi Allah anasema kilichotokea, wa uhita bithamarihi, yale maapizo ya mwenzake Allah kayapokea. Wa uhita bithamarihi, likazungurukwa shamba lake na hizo adhabu za Allah. Tuko pamoja eh? Wa uhita bithamarihi, zikazungurukwa. Na hapa kuna tafsiri mbili. Wa uhita bithamarihi, yani likazungurukwa hilo shamba lake, lakini tafsiri nzuri zaidi wanasema wa uhita bithamarihi, zikazungurukwa mali zake zote, maana hakuwa na shamba tu huyu bwana, zile mali zake, kila kwenye mali yake Allah kapeleka adhabu. Si anaringia sema mi ana akthar minka mala. Wa uhita bithamarihi, zikazungurukiwa na adhabu mali zake. Fa asbaha yukallibu kaffaihi, akapambazukiwa ana ageuza tu viganja vyake. Balaa gani hii? Hasara. Si ndio? Kushapata hasara tunageuza viganja tu, balaa hii bwana, yani ala ma anfaka fiha, kwa kile alichokitumia pale. Nimetumia gharama chungu nzima bwana, nimelitia walimaji, nimefanya hivi, nimeshusha mzigo jana bwana. Yukallibu kafaihi, anageuza tu viganja vyake, anakula, anasikitika. Sasa si ulisema hayaondoki haya, ndio yameondoka sasa. Wa uhita bithamarihi, yakazungurukiwa matunda yake au mali zake na adhabu. Fa asbaha, Akawa yeye yukallibu kaffaihi, anabiruza viganja vyake, ala ma anfaka fiha, kwa kile gharama alizozitoa kwenye shamba lake, alafu akuta hakuna faida kapata. Wa hiya khawiyatun, hali ya kuwa mali zake khawia zimeanguka, ala urusha, kwenye mashina yake, kama ni shamba miti yote imekauka imeanguka. Wayakulu, akabakia kusema ya laitani, ya laiti hiyo, jamani, na tamani ndio watamani, lam ushriku bi rabbi ahadan, singemshirikisha Mola wangu. Ajuta sasa. Kuna watu wengine, na ndio ilivyo, wengi wako hivyo, kwamba mtu hawezi kufunzika mpaka kwanza mtihani apate mtihani. Huyu bwana alikuwa mshirikina kafiri, lakini alipoondoshewa kile anachoringia kajua njia yake, akajua kosa lake kwamba kumbe kamshirikisha. Sasa anasema natamani nisingemshirikisha Mola wangu, kumbe anajua kwamba Allah ndiye kila kitu na ndiye aliyefanya hayo, kwamba Allah alimpa na sasa kaleta jeuri mwenyewe, Allah kachukua. Kwa hiyo akabakia kujuta, anatamani asingefanya shirki, lakini ndio kushaangamiziwa mashamba yako na mali zako sasa. Wa uhita bithamarihi, yakazungurukwa mali zake na mashamba yake na adhabu. Fa asbaha yukallibu kaffaihi, akawa ni mwenye kugeuza geuza viganja vyake. Yani mtu akila hasara ndo anakuwa anasema anageuza viganja. Ala ma anfaka, kwa kile alichotumia, fiha, kwenye shamba lake, gharama za ulimishaji, gharama za uendeshaji, katoa nyingi. Wa hiya khawia, wakati shamba yenyewe limeanguka, ala urushia, kwenye mashina yake. Wayakulu, anasema ya laitani, natamani, lam ushriku bi rabbi, nisingemshirikisha Mola wangu ahada, na chochote. Watahakkaka, yalithibitika, ma tawakkaahu, yale aliyoyatarajia almu'min, yule muumini, yalitokea sasa. Faahata alhilaku, ikazunguruka hilaki, maangamizi, bithimari hadika, kwenye yale matunda ya shamba lake, alkafiri, yule kafiri. Fa asbaha alkafiru, akawa yule kafiri, yukallibu kaffaihi, anageuza geuza viganja vyake au mikono yake, min shiddati alhasara, kutokana na ukubwa wa majuto, wa nadmi, na kujuta vile vile, ala ma badala, kwa kile alichokitoa, fi imaratiha, katika kuimarisha lile shamba, wa islahiha, na kulitengeneza, min amwali, katika mali nyingi ishatoa. Wakati walhadikatu sakita, shamba limeanguka, ala daaimaha, kwenye mashina yake, allati tumaddadu alaiha, yale mashina ambayo ndiyo yale mimea tumaddadu alaiha, ndiyo yameota kwenye ile shina, au tamaddadu ala, yameota kwenye sehemu hiyo, aghsanul inabi, matawi ya ule mzabibu yale, basi pale ndio yanaanguka. Wayakulu, akasema ya laitani, natamani, amantu birabbi, ningemuamini Mola wangu wahdahu, peke yake, walam ushriku ma'ahu ahada, nisingemshirikisha Mola wangu na chochote, fil ibada, katika kuabudu. Watahakkaka, yalithibitika, ma tawakkaahu almu'min, yale aliyotaraji muumini. Faahata au faahata alhilak, ikazunguruka ile adhabu, bithimari hadiqati alkafiri, kwenye yale matunda ya lile shamba la yule kafiri. Fa asbaha alkafiru, akawa yule kafiri, yukallibu kaffaihi, anageuza geuza vigonjwa vyake vya mkono, min shiddati alhasara, kutokana na shida na ukubwa wa majuto, wa nadmi. Hii itakuwa ni khasara kwa khair, lakini imekuja khair eh? Min shiddati alkhasara, kwa shida ya hasara, wa nadmi, na majuto, ala ma badala fi imaratiha, kwa kile alichokitoa katika imarati ya kuimarisha shamba lake, wa islahiha, na katika kulitengeneza, min amwali, katika mali. Walhadika, shamba lenyewe, saqitatun ala daaimuha, limeanguka yale matunda, yale makole makocha ya yale matunda yameanguka, ala daaimaha, kwenye vishina vyake, alati, ambavyo tumaddada alaiha, ndio vimeotea pale, aghsanu, vile vitawi vimeotea pale, inabi, vitawi vya zabibu, basi vimeotea pale, vimekatika, vimeanguka chini. Wayakulu, akasema ya laitani, ya laiti, amantu bi rabbi, ningemuamini Mola wangu, wahdahu, peke yake, walam ushriku mahu ahada fil ibada, Nisingemshirikisha pamoja naye na chochote katika kuabudu. Walam takun lahu fi'a, na hakupata kikundi chochote. Walam takun, hakupata fi'atun, kikundi chochote, kama mfamilia yake, kama ni askari, kama nani, hakupata kikundi chochote yansurunahu, cha kumtetea yeye, cha kumnusuru, hakupata. Min dunillah, kinyume cha Allah. Wama kana, na yeye mwenyewe hakuwa muntasira, mwenye kujitetea, hawezi. Allah akileta adhabu shekhe, hupati wa kukusaidia, na we mwenyewe kujisaidia hauwezi kitu. Walam takun lahu fi'atun, hapakupatikana kwake kikundi chochote yansurunahu, cha kumnusuru na kumtetea, min dunillah, kinyume cha Allah. Wama kana muntasira, wala mwenyewe hakuwa mwenye kujitetea na kujinusuru. Walam takun lihadha alkafir, wala hapakuwa kwa kafiri huyu jamaa, hapakuwa na kikundi yamnaunahu, wa kumlinda yeye, mimma halla bihi, na kile kilichomfika, min iqabi, katika adhabu. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kana yaftakhiru, alikuwa akijifaharisha bijamaati, asema wa a'azzu nafara kula, mimi bwana nina kundi lenye nguvu. Haya, wenye nguvu hakuja kukusaidia. Sasa alijitapa kwamba ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara, bwana mimi nina kikundi kina nguvu, basi kikusaidie. Basi hakikusaidia chochote. Wama kana huwa mumtani'a, wama kana huwa mumtani'a, wala mwenyewe hakuwa mwenye kujilinda min hilaki llah, kutokana na adhabu ya Allah, lihadikatihi, kwa lile shamba lake. Walam takun lihadha alkafir, hapakuwa kwa kafiri hu jamaatun, hapakuwa na kikundi chochote yamnaunahu, ambacho kilimlinda kilimsaidia, mimma halla, kwa kile kilichomfika, bihi yeye, min iqabi, kutokana na adhabu. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye yule ambaye kana alikuwa yaftakhiru bijamaatihi, akijifahari kwa hicho kikundi chake, lakini hapo kilimwacha mkono. Wama kana huwa mumtania, na wala hakuwa yeye mwenyewe mwenye kuzuia min ihlaki llah, kutokana na ile adhabu ya Allah, lihadikatihi, kwa shamba lake, hakupata wasaidizi wala mwenyewe alishindwa kujisaidia. Kwa nini? Hunalika, huko kwa Allah, huko akhira, alwalayatu, ulinzi, usimamizi, lillahi alhaqu, ni wa Allah peke yake, yeye ndio mwenye ulinzi uliokuwa wa haki. Wengine wote ulinzi wao feki tu. Unaweza ukajiona wewe ukajichukulia poa tu kwamba nina walinzi mimi, tena wana kila mmoja ana silaha imejaa sana, basi wakapigwa na usingizi na ukadhuriwa hapo hapo, kuta anasinzia basi na mimi silaha yao pengine wakanyang'anyiliwa mbali. Kwa hiyo wilaya hasa ni kwa Allah peke yake alhaq. Hunalika alwalaya, huko usimamizi na ulinzi, lillahi alhaq, ni wa Allah peke yake, ndiyo mwenye muulinzi wa haki na wa kweli kabisa. Huwa khairun thawaba, Allah ndiyo mzuri wa kulipa, wa khairun uquba, na ndiyo kwenye mwisho mzuri. Yani wewe ikiwa kuna mashindani baina ya huyu na huyu, huyu amekamatana na Ibilisi, huyu amekamatana na Allah, basi mwisho ukuba mwema ni yule aliyeshikamana na Allah. Ndiyo, na hawa wawili wanashindana, bwana mkubwa ana mali nyingi ashindana na huyu fakiri, basi mwisho mwema kwa sababu ameshikana Ibilisi, huyu aliyekamatana na Allah ikawa khairun munqalaba, ndiyo mwenye mwisho mzuri. Ukuba, khairu ukuba, ndiyo mwenye mwisho mwema. Hunalika alwalayatu, huko ulinzi na usimamizi, lillahi alhaqi, ni wa Allah pekee ndio ulinzi wa haki. Huwa khairun thawaba, Allah yeye ndiye mzuri na kheri aliyekuwa mbora wa kulipa. Wa khairun uqba, na kwake ndiyo kwenye mwisho mwema. Fi dhalika almakami, katika nafasi kama hiyo, an-nusratu lillahi wahdahu, msaada ni wa Allah pekee. Huwa subhanahu khairu, yeye Allah aliyetakasika ndiye mbora thawaba, wa kulipa liauliyaihi, kwa mawalii wake, minal mu'minina, katika waumini. Fahuwa yudhaifu, yeye anaongeza, lahum, kuwaongezea waumini, thawaba, malipo. Wa khairu akibatun lahum, na mwisho mwema uko kwao. Fi dhalika almakam, katika nafasi kama hiyo, an-nusratu lillahi wahdahu, nusra na msaada ni wa Allah pekee, hakuna kikundi kitakusaidia hapo. Huwa subhanahu khairun, yeye aliyetakasika ndiye mbora thawaba wa kulipa, liauliyaihi, anavyowalipa mawalii wake vipenzi vyake, minal mu'minina, katika waumini. Fahuwa yudhaafu lahum, yeye Allah anawaongezea waumini wake thawaba, anawaongezea malipo. Wa khairun aqibatun lahum, na mwisho mwema uko kwao. Allah anasema wadhrib lahum, wapigie mfano mwingine, pengine huo hawajaelewa. Wadhrib lahum, wapigie wao mathala alhayata dunia, mfano wa maisha ya dunia yalivyo, vile yanavyokwenda. Unakuta duniani unapata vizuri tu mpaka unaokwenda wewe unajiona ndo wewe, mwisho wake kesho na kesho kutwa hauna kitu. Mfano wa dunia, alhayata dunia, wapigie mfano wa maisha ya dunia. Dunia maisha yake kama yako sawa sawa na mvua tu, maji ya mvua, anzalnahu minas samai, tuliyoteremsha kutoka mbinguni, mvua ikanyesha. Fakhtalata bihi, maji yale yakachanganyika, nabatul ardhi, na mimea ardhini. Mvua ikinyesha, ardhi ikapata maji, mimea inafanyaje? Si inakuwa inamea. Ndio maisha yalivyo ya dunia. Wewe utakwenda utajiona wapatapata, wewe utaanza kiburi kwa sababu tayari umekuwa. Fa asbaha hashima, siku mbili tatu yanakuwa mapepe. Tadhuruhu riyahu, yanapeperushwa na upepo, hamna kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah katika kila kitu anaweza, hakuna ashindwa na kinachomshinda. Wadhrib lahum, wapigie wao mathala alhayati dunya, mfano wa maisha ya dunia. Maisha ya dunia yanadanganya, kama ni kama vile mvua tu, anzalnahu minas samai, tuliyoishusha mvua kutoka mbinguni, inadanganya. Kwenye shamba lako likinyeshezewa linakudanganya, linamea, ukaona wewe kwamba tayari una shamba. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, maji yale yakachanganyika na mimea ardhini. Siku mbili tatu mvua inakatisha. Fa asbaha hashiman, yanakuwa mimea ile hashima, mapepe. Tadhuruhu riyahu, yapeperushwa na upepo, hayana kitu. Wa kana Allahu, na amekuwa Allah ala kulli shay'in muqtadira, juu ya kila kitu Allah ana uwezo, hashindwi na jambo. Anasema fi dhalika, ndio wadhrib ayuha rasul, wapigie ewe mtume, lilmukhtarina, kwa hawa waliodanganyika, bidunia, na dunia hawa, mathala, wapigie mfano huu. Famathaluha, mfano wa dunia, fi zawaliha, katika kuondoka kwake, wa sur'ati inqidhaiha, na ule uharaka wa kuisha kwake, mithlu ma'i matarin, sawa na maji ya mvua, anzalnahu minas samai, tuliyoteremsha kutoka juu huko. Fanabata bihadha almai, pakaota kwa maji haya, nabatul ardhi, mimea ardhini. Wa ainaa, na yakaiva kabisa, yakapea mimea hiyo. Fa asbaha hadha nabatu, alafu yakawa mimea hii mutakassira, yanakatika, mutafattita, yanachawanyika. Tahmalu riyahu, yabebwa na upepo, ajeza vile vipande vyake upepo vinabeba vinarusha, ila nawahin ukhra, inapeperusha kupeleka upande mwingine. Fataudu lardhu, ikarudi ile ardhi au shamba, kama kanat, kama lilivyokuwa halina kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah amekuwa juu ya kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote yeye. Fayuhyi ma shaa, atahuisha atakacho, wa yufni ma shaa, na ataondosha anachotaka. Wadhrib ayuha rasulu, wapigie ewe mtume, lilmukhtarina, kwa wale wenye kudanganyika, bildunia, na dunia, wapigie mathala, wapigie mfano. Famathaluha, mfano wa dunia, fi zawaliha, katika kuondoka kwake dunia, wa sur'atun qidhaiha, na ule uharaka wa kuisha kwake, inaisha haraka haraka.
Hapa mie na wewe ukikumbuka, unaona juzi juzi tulikuwa unatega ndege, ulikuwa kijana. Sasa hivi ushaanza kumzoa mzee, ukikaa kitako kunyanyuka kwanza mpaka ushikilie kote kote, ushikilie mikono yote na miguu. Wakati ulikuwa unanyanyuka tu kama kishada tu, mara moja unanyanyuka unakwenda mbio. Juzi tu ukikumbuka, juzi tu ulikuwa kijana uenda mbio na wenzako, leo hamna kitu. Yaani siku zimekwenda mbio mbio, ndio dunia ilivyo. Allah kaita ajala, kaita ajala. Ajala ni gurudumu, tairi. Bal tuhibuna alajila, napenda ajila, tairi. Tairi ina sifa ya kuzunguruka kwa spidi. Kwa hiyo dunia imeitwa ajala kwa sababu nayo inazunguruka kwa spidi kali kweli kweli. Tulikuwa vijana wa juzi, sasa hivi tumekuwa wazee wa leo, au sio? Na hao vijana wa sasa hivi kesho kutwa tu wakitoka hapo sema vipi mzee, vipi, shikamoo mzee. Hivi ndio dunia ilivyo, inadanganya tu. Kwa hiyo inaondoka haraka sana, bisur'atin qidaiha mithlu ma'i matari, sawa na maji ya mvua, yani mvua anzalnahu minas samai, tulioiteremsha kutoka juu mbinguni. Ikishuka mvua, fanabata bihadha almai, pakaota kwa maji haya nabatul ardhi, mimea ardhini ya shambani, wa aina, na ikapea vizuri. Baada ya kupea, Allah mvua akakatisha. Fa asba hadha nabatu, sasa yakawa mimea hii mutakasira, yanakatika, mutafatita, yanachawanyika. Tuhmalu riyahu au tahmilu riyahu, yabebwa na upepo, kupeperushwa ajeza, zile sehemu zake za peperushwa na upepo, ila nawahin ukhra, kupelekwa pembe nyingine. Kwa utakuta fataudu al-ard, linashrudi lile shamba kama kanat, kama lilivyokuwa halina kitu, na kwa vile halina kitu. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Allah amekuwa kila kitu anaweza. La yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote. Fayuhyi ma shaa, Allah anahuisha atakacho, wa yufni ma shaa, na anaondosha anachokitaka.